Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumatano majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Liti uliopo mkoani Singida. Ni mchezo ambao utakwenda kuzikutanisha timu ambazo zinafanya vizuri kunako ligi kuu ya NBC. Kwa upande mwingine, tutakwenda kuwashuhudia Singida Big Stars wakiwa katika dimba lao la Liti wakiwaalika Simba Sports Club, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba wako nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 8. Simba Sports wameshinda michezo 5, wamesare michezo miwili, Simba imepoteza mchezo mmoja, huku ikiwa ndio timu ambayo imefunga magoli mengi. Simba amefunga mabao 17 naye kuruhusu mabao 4. Yani Simba ndio timu ambayo imeruhusu magoli machache kunako ligi kuu ya NBC. Simba ana alama 17 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili nyuma ya Yanga anayeongoza ligi, ambapo Yanga anaongoza kwa pointi 20, nao pia wakiwa na michezo 8. Lakini Simba wanakwenda kukutana na Singida Big Star Football Club, ambapo kwa upande mwingine katika mchezo huu kutakuwa vita ya Meddie Kagere na waajiri wake wa zamani, bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Saidi Hamisi Ndemla. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakwenda kuvutia sana. Kwa upande wa Singida Big Stars, wao wanakamata nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Wamecheza michezo 9, wameshinda michezo 5 sawa sawa na Simba ambao wameshinda, wamefungwa michezo miwili na wamesare michezo miwili. Singida Big Stars amefunga mabao 8 naye kuruhusu mabao 5, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 3. Singida naye pia ana alama 17 sawa sawa na Simba Sports Club. Kwa hiyo Singida akimfunga Simba atampanda mpaka nafasi ya pili, huku Simba akimpiga Singida Big Stars atakwenda kukaa kileleni kwa sababu atakuwa alama sawa na Yanga, lakini Simba atakuwa na magoli mengi ya kufunga. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya Singida Big Stars, na tunakujuza tu Singida Big Stars wanao rekodi ya kuto kupoteza mchezo wote katika dimba lao la nyumbani pale Liti. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni mchezo ambao utakuwa wa kuvutia sana kutokana na quality ya wachezaji hao. Kwa hiyo kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi, embu gonga like video hii kisha tuende sawa. Alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi? Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na klabu ya soka ya Singida Big Stars, tayari kikosi cha wekundu wa Msimbazi kiliweza kuwasili salama salmini, lakini kwa upande mwingine kuna baadhi ya nyota watakwenda kuukosa mchezo huu, na hili ni pigo kubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri katika squad ama katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kukosekana ni Israeli Patrick Mwenda. Huyu ni fullback namba 2 ambaye kwa upande mwingine alipata majeraha katika mchezo wa Simba dhidi ya Azam. Kwa hiyo atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Singida Big Stars. Lakini mchezaji mwingine ambaye ni majeruhi ni Jimson Mwanuke ambaye naye kwa upande mwingine bado hajawa fiti, lakini ameweza kurejea katika kikosi, hayuko fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Mchezaji mwingine ambaye anaweza akakosekana katika mchezo huu ni Sadio Kanouté. Licha ya kurejea mazoezini, lakini bado hajaupata ule ufiti ambao alikuwa akitazamiwa kwenda. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu huenda akakosekana kabisa katika kikosi ama anaweza kuanzia bench kwa sababu ametoka katika majeraha na tumeona amekosekana katika michezo kadhaa. Amekosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa, amekosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Azam. Kwa hiyo kwa upande mwingine kukosekana kwa mchezaji huyu tunaona ni pigo kubwa kwa sababu amekuwa na kiwango kizuri pale katikati, ye pamoja na Mzamiru Yasin Selemba wanatengeneza kiungo kigumu sana pale katikati. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, lakini the rest waliobakia wote wako salama salmini na wameweza kusema kwamba watakwenda kuipambania klabu ya soka ya Simba na kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama 3 za ugenini mbele ya timu ngumu Singida Big Stars. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, je, kuelekea katika mchezo huu timu gani itafanikiwa kuibuka na ushindi? Nenda ka comment hapo chini, na kama bado huja like na kusubscribe channel hii fanya hivyo. Asante, bye bye.